Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna ndoto. Unapoota maji au unachota maji, maana yake maana 10 kiroho na kibiblia. Ukiota unachota maji, ina maana gani? Nataka nikuulize wewe, huwa unaota unachota maji? Ukisoma kitabu cha Mithali 20:5 anakwambia mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu huyateka. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 17, nami nasoma kwa jina la Yesu, anakwambia na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayateke atwae maji ya uzima bure. Lakini ukifuatilia ile stori ya mama Msamaria, Yesu alimwambia kwamba mimi ndo maji pekee ambayo ukianywa hautopata kiu tena. Kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu. Hii inajaribu kutueleza nini? Inatueleza nini? Kwamba kiroho maji yana nguvu kubwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali inakwambia hivi kwamba adui akiwa na kiu mpe maji, akiwa na njaa mpe chakula, kwa sababu hiyo ni kama kumkokea makaa ya moto kwenye kichwa chake. Sasa je, wewe umeota unakinga maji, unateka maji, au umemwona mtu anateka maji? Ina maana gani kibiblia? Maana ya kwanza ya kuchota maji ina maana ni ukombozi au tunasema salvation. Ya pili ni uponyaji, healing. Uliona unakunywa maji. Ya tatu ni utoshelevu, kutosheka kwenye maisha. Nne ni kufanikiwa au kuwa na matunda kwenye maisha. Tano ni uaminifu. Sita ni taarifa njema. Saba ni neno la Mungu. Nane, kuhisi nguvu za Mungu. Tisa, Mungu anataka uache kiburi, majivuno na uanze kuwa mnyenyekevu. 10, anataka kukuokoa kutoka kwenye dhambi, na maana Mungu anahitaji uombe rehema. 11 ni muda wa kubatizwa kama hujabatizwa. Kwa hiyo Mungu ndio maana anakuonesha maji. Lakini pia ni ishara ya ukombozi. Inawezekana kuna vifungo, kuna giza, ndio maana huwa kuna maji, anasema ni maji ya baraka, ninyunyuzie maji ya baraka. Au yule Naaman alipokuwa ana ukoma akaambiwa kajichove kwenye mto Jordan mara 7. Yule kipofu aliyekuwa hawezi, na maana Yesu akampaka tope akamwambia nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu. Lakini tukifuatilia kwenye maandiko matakatifu, walikuwepo malaika wa maji, walikuwa wanashuka wanayatibua maji watu waliokuwa, mtu yeyote aliyekuwa akiingia wa kwanza kwenye kisima kile alikuwa anapona. Kwa hiyo hii inatuonesha ni kwamba ni ishara ya uponyaji. Ndio maana pia ukiwa unaona ni mvua inanyesha, labda maji au maji masafi, au unaona mfereji wa maji yanatoka masafi, ina maana yote ni ishara ya baraka na neema. Sasa je, unaona nini? Unaona unachota maji, unachota baraka. Je, unakunywa maji, unapata uponyaji? Je, unawapa watu? Ina maana unaachilia baraka kwa watu wengine. Je, unaibiwa maji yako? Ina maana unapoteza ile baraka ya Mungu. Je, unaona unaoga au unanawa? Ina maana ni kujitakasa. Je, unaona maji machafu? Ina maana ni ishara ya dhambi. Je, unaoga au unatembea maji kwenye maji machafu au maji yenye matope? Ina maana ni ishara ya kuhitaji utakase maisha yako, kwa sababu unapita kwenye maisha yasiyofaa na sio mpendeza Mungu. Sasa unapokuwa umeota hizo ndoto, hakikisha unafunga mfungo wa siku 3 cha kwanza. Lakini pia chukua maji, soma kitabu cha Kutoka 23:25. Ukitumia hicho, ina maana kifungo hicho, bariki yale maji, alafu unywe, alafu utakuwa unamwagia aidha kitandani kwako au kwenye biashara yako kwa jina la Yesu, na unatamka maneno ya baraka, kufunguliwa, kuokolewa, kubarikiwa, kufanikiwa. Ina maana Mungu anakuwa ameachilia baraka, ila anachohitaji ni kuchukua hatua. Kumbuka, imani pasipo na matendo, imani imekufa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ufalme wa Mungu haupo katika neno, bali upo katika nguvu. Sasa ufanye nini unapokuwa umeota ndoto hii? Cha kwanza, hakikisha uwe rafiki wa Yesu, uwe rafiki wa Roho Mtakatifu. Hicho kitu kitengeneze kwenye maisha yako. Kwa kufanyaje? Kusoma maandiko, kwa kumtamka, kumuhitaji, Kwa kumthamini na kumweka kwenye maisha yako na kumtanguliza. Lakini cha pili, ishi maisha matakatifu rafiki yangu. Soma kitabu cha Petro wa kwanza 1:5. Ina maana maisha matakatifu yatakufanya Mungu akupende, uanze kupata neema na baraka na huduma, kwa sababu ishara pia ya maji inaonyesha huduma ya Mungu ya kuwahudumia watu na kuachilia baraka kwa watu. Lakini pia ongeza ukaribu na Mungu, anza kumpenda, mwambie Baba wewe ndio kila kitu. Lakini nne, hakikisha unaomba na kufunga rafiki yangu. Tano, epuka maisha feki, anza kuishi maisha original yanayompendeza Mungu. Sita na mwisho, omba katika roho, nena kwa lugha. Lakini nyongeza, hakikisha unaanza kutimiza na kuzingatia zile ahadi za Mungu alizozitoa juu ya maisha yetu. Hatua hizi nilizokufundisha ukizifanyia kazi, mimi nakupa uhakika utaanza kumwona Bwana. Kama nilivyokuambia, funga mfungo wa siku 3, lakini tumia Kutoka 23:25. Maisha yako hapa duniani unahitaji upambane, usikubali adui awe na sauti juu ya maisha yako. Unaposimama kiroho, ukaomba, ukajituma, ukapambana, rafiki yangu, utaanza kuona matunda. Unachotakiwa kujua kwamba kila mwanadamu alipewa kuomba, kwa sababu ni kupitia kuomba unapata thawabu. Watu wengi tunawaachia watumishi tu watuombee, lakini ndugu yangu, siku ya kwenda mbinguni utaenda na nani? Anza kujitambua rafiki yangu na kupambania maisha yako. Tofauti na hapo yataharibiwa na hutofika popote hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa tuma maombi 12 kwenye simu yetu, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu vitakavyokuimarisha vya kiroho, vya ndoto. Ndugu yangu, vitabu vyetu vinaleta majibu. Lakini kuna vitabu pia vya mahusiano, kuna vitabu pia vya utajiri na mafanikio. Unahitaji nini kwenye maisha ambacho kina changamoto kwenye maisha yako? Yote yanawezekana. Leo ukitutafuta na Yesu atakusaidia kirahisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.